Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ugaibu.
Endelea, endelea.
Amna, sio maisha ya ugaibuni.
Hizo no, maisha si unarekebisha maisha.
Eh. Yeah, okay. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ndani ya Bongo ya Steven C.
Leo mbona nacheka eh?
Ah, unajua mimi najua mazuri.
Eh, eh,
Ba, inatosha bwana, subiri kwanza nirekebishe kwanza.
eh. Bwana, lakini fresh tu, tuendelee bwana.
Unajua eh? Ah,
Tuendelee, si umekosea kwa nini?
sawa narekebisha, bora nifute ile. Au tuendelee?
Tuendelee tu, si bado historia haijaanza. Wewe ulitaka kusema maisha ya ugaibuni ndio historia ambayo ulioizoea.
Eh. Basi okay.
Maisha
Okay, inshallah.
yeah. Be serious. Be active, yeah. Usicheke, mimi nakwambia tu inshallah.
Okay, fine. Karibu. Siga.
Usicheke, keep strong.
Subiri
Yani ndio vizuri, ndio ilivyo, yani ndio vizuri, yani fresh tu, ndio hivi hivi tumeanza kurekodi, tunarekodi.
eh?
Lazima tucheke vivi tufurahi. Sasa tutakuwa tu tumenuna kaa tuko vitani bwana.
Basi okay, fine.
Yeah. Sasa mimi ngoja niambie unachocheka sasa. Hebu niambie na mimi labda nitacheka.
Basi okay, fine.
Yeah. Sasa hivi mimi najua ucheki. Endelea. Mimi sitaki ustopishe.
Siga leo ananizuia kwenda kustopisha video kwa sababu gani?
No, ustopishe video.
Eh?
Kucheka nao ni sehemu ya suna.
Basi okay, inshallah.
Ya, sasa kwa nini usicheke?
Okay, inshallah. Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ndani ya Tanzania na Steven Seagal, ambapo siku zile tuliishia pale, alitaka kutuhadisia story yangu mimi na yeye, lakini mimi sioni kwamba Seagal uhadisia story kwa sababu bado una story nyingine nyingi, na story yangu mimi kumbuka ni story ambayo ni ya mwisho ambayo ndo tunapatana na mpaka unakuwa sawa hivi.
Yeah. Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nijue story ambazo za kabla yangu mimi mpaka utafika kwangu mimi.
Yeah. Sawa kabisa.
Kwa hiyo utuhadisie story ambayo kipi ambacho unachokikumbuka katika maisha yako ambacho ulichokipita ambacho hutokisahau na kiliweza kukuathiri kisaikolojia, yani kiakili, na mpaka leo bado unakifikiria hicho kitu, ili tupate kuwafundisha watu wengine, kwa sababu unaweza kukuta mtu labda ndio mwizi kaingia leo kuiba, lakini ikawa ikamkutia akafa siku hiyo hiyo, umeona, kuliko yule mtu wa zamani.
Yeah. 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 Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunataka tufundishe watu hizi zile njia ambazo zilizopita wewe wasifanyaje, wasipite.
Wasipite. Yeah. Kuelimisha jamii.
Ushanifahamu? Kuelimisha jamii ya Kitanzania na isiyokuwa Kitanzania. Kwa hiyo hebu naomba utupe story hiyo kabla hiyo ya kwangu mimi.
Sawa sawa. Okay.
Kipi ambacho unachokikumbuka zaidi?
Ya, kwa kweli katika utafutaji na katika utumiaji vile vile, utafutaji kama sio halali, na unakuta kwamba ule utafutaji ambao sio halali, utafutaji ambao unakwenda kinyume na sheria zetu za Tanzania, na ukiangalia kwa kweli huwa unatafuta kihivyo, lakini madhara yake yanakuwa makubwa. Siku hiyo ambayo nakumbuka tukio ambalo naturally limekuja baada ya kuniuliza hilo swali, na hilo sio swali kwamba nielezee kitu gani ninachokumbuka ambacho kitakuwa kama ni simanzi au simulizi, lakini vile vile ni masikitiko kwa upande wangu, kwa sababu nilikifanya nikiwa katika hali ya kuwa kwamba mraibu wa madawa ya kulevya. Unajua hata ukiwa mahakamani unaulizwa kwamba ulifanya tukio hili ukiwa uko unajielewa au ulikuwa labda umetumia kilevi. Lakini sasa mimi naelezea historia hii kwamba nilikuwa tayari nilikuwa addicted katika utumiaji wa madawa ya kulevya, na vile vile nilikutana na kijana mmoja, lakini huyu kijana mimi katika kuwaso kwangu nilikuwa natafuta kweli fedha kwa njia yoyote, lakini vile vile pia huyu kijana yeye alinipa ushawishi ambao ushawishi kwa kweli, alafu mimi ujue nina bahati mbaya na ushawishi. Kijana alipokutana na mimi tena sehemu za Banana, lakini vile vile sehemu za Banana katika njia ya kwenda Moshi Bar, alinielezea kwamba kuna mtu ambaye anahitaji viti vya plastiki, ambapo yule kijana alinielezea kwamba kila kiti kimoja tunaweza tukauza kwa shilingi 7,000, Tanzanian shillings 7,000. Lakini vile vile pia tulipiga mahesabu kwamba endapo tutapata viti 20, na maana tutakuwa na shilingi ngapi? Tutakuwa na 140,000, kwa maana yeye atakuwa na 70,000 na mimi nitakuwa na 70,000. Wakati huo huo yeye mfukoni akiwa hana kitu na mimi sina kitu. Lakini huyu kijana nikiangalia alikuwa tayari alishaenda na mtu kwenye nyumba ambayo Walishafanya uhalifu, lakini walikaa mwezi mmoja. Lakini vile vile walipokaa mwezi mmoja, alipoenda na yule kijana waligundua kwamba store kuna viti. Kwa hiyo alinifuata mimi moja kwa moja na kunielezea tuvifate vile viti. Lakini katika hali ya kuhoji nilimuhoji kwamba endapo tutavifata hivyo viti, je, kuna usalama au itakuwa vipi? Au wewe unaelewa kwamba tutaingia tutatoka salama? Akasema ya Steven Seagal, mimi na uhakika tutaenda na tutarudi salama. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema kwamba siku ambayo wao waliingia na kutekeleza uhalifu, waliingia na walitoka salama. Kwa hiyo akasema kwamba kwenye nyumba hamna mlinzi, hakuna kitu chochote ambacho kitakachotuzuia. Tayari kishawishi kilikuwa kimeshaingia kwenye akili yangu, na hapo hapo nilioji tena kwa mara ya pili, lakini na yeye jibu alonijibu ni kwamba wewe Steven Seagal unahofia wewe kupoteza maisha, lakini unaona kwamba mimi sihofii kupoteza maisha. Mimi mwenyewe vile vile nahofia kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi yani nataka uwe yani kwamba unielewe kwamba na uniamini kwamba tunaenda na kurudi salama. Wakati huu kishawishi kilikuwa kimeshaingia, tulianza safari. Lakini katika kuanza safari, kama nilivyokuwa nahadisia, haikuwa mchana bali ilikuwa usiku. Tulitembea na kijana huku njiani tukiwa tunakumbushiana mawili matatu yalopita, lakini vile vile tulipofika katika eneo la tukio tulijaribu kuruka fence, yani ukuta, na kuingia ndani. Na tulipoingia ndani, sio ndani kabisa ya nyumba, ila nje ya nyumba ya yadi, ambapo kulikuwa na store ndo yenye viti. Lakini vile vile kwanza kijana yeye ndo aliyotangulia mbele, lakini na mimi nilifuata nyuma. Baada ya kuona ametangulia mbele, ina maana alinipa zile hope zote kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatuletea sisi madhara. Na aliongozana vile vile, tuliongozana, alinipeleka mpaka sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya store. Baada ya kufika sehemu ya store, kweli tulikuta mlango uliokuwepo katika store ulikuwa uko wazi, lakini kama uko wazi mlango ulikuwa ukiufungua unapiga kelele. Si unajua ile milango ambayo ukifungua ina chui, milango ile sasa. Basi kijana alinionyesha na kweli niliangalia ndani ya store. Ndani ya store kulikuwa kumesheheni viti vya plastiki ambavyo vilikuwa vimeandikwa Jambo. Vile viti vya Jambo nilivyoviangalia yule kijana nikamwambia basi is okay, inabidi tuvitoe vile viti, lakini katika kuvitoa yeye alichange motion. Mimi nilitoa viti na kwenda kuviweka sehemu mule mule ndani ya yadi, na nilikuwa na expect that kwamba yeye atakuja atavichukua viti, lakini yeye hakuja kuvichukua viti. Yeye alichange akaona kwamba viti havina thamani. Na maana kijana alimove, aliniacha mimi peke yangu, alielekea sehemu ambazo sio rasmi yeye kwenda. Lakini vile vile wakati anaenda kule, kumbe wakati huo huo anaenda kule, wale wenye nyumba, kwa sababu mara ya kwanza wale walikuwa tayari wameshaibiwa vitu vyao. Ina maana kwa mara ya pili walijua kwamba hawa watarudi tena mara ya pili. Na ndio huwaga tabia ya mtu ambaye mdokozi au mwizi, anapoingia sehemu anakuta kwamba vitu vipo, lazima ataenda na lazima atarudi. Piga huwa garagaza, kwa sababu si anaona kwamba kuna usalama na hamna mtu alomfukuza wala alompigia kelele. Lakini vile vile ndio ilivyotokea kwa huyu kijana. Kwa hiyo huyu kijana yeye baada ya kuona mimi nipo store natoa viti, yeye aliondoka moja kwa moja, na alipoondoka moja kwa moja alielekea sehemu za mlango wa ile nyumba ambayo wenyewe walikuwa wamelala ndani. Lakini vile vile kama wenyewe wamelala ndani, unajua nyumba ile za kishua, yani za kibosi, huaga wakilala wanaacha kila kitu nje kwa kutokana wanajiamini. Kwa hiyo pale kwenye ile nyumba waliacha viatu, ina maana viatu vile expensive, vile viatu vya hela. Lakini sasa wakati huo yule kijana wakati anakusanya viatu alikuwa anajua kwamba ni usalama upo, lakini kumbe usalama ulikuwa upo. Wakati huo huo kumbe kulikuwa mule ndani kulikuwa kuna parking za magari, magari ya kifahari, magari yale ambayo ya bei yani. Kwa maana hiyo yani ndani katika zile gari chini kulikuwa na mbwa, wale mbwa wadogo wale. Wale mbwa wadogo ambao mbegu fupi, pompi, vipompi.
Vipompi hivyo,
Unajua kipompi kinapobweka?
vipompi navijua, nilikuwa navyo mimi.
Alafu leo nimekutana na mtu unajua ana kipompi kizuri anakitaka 300,000. Bado kidogo nikupigie simu. Anataka 300,000. Kizuri ile kishenzi, alafu kirefu kina manyoya, alafu kisafi. Lakini okay, lete tuendelee. Kipompi, alafu bahati nzuri nimekutana na kipompi kule, na leo ndo story ya kipompi ndo naihadithia. Basi bwana, kile kipompi bwana kilianza kumwaga moto na chenyewe. Lakini katika kumwaga moto unajua kile uwaga ya kipoi kile.
Inabweka sana kile.
Kinabweka vibaya sana, ina maana hapo ile yani kinamkwala vibaya sana kile kipompi. Kwa hiyo wakati kipompi kinabweka vile, mimi huku sasa nikapatwa na mshangao, nikaona jamaa aliniambia kwamba kuna usalama umesheheni na hakuna kitu chochote ambacho ni hatari kwetu, na mimi nikishagundua kwamba kipompi kipo, kwa kweli huwa naogopa kwa sababu najua kile akistopu hata kidogo, yani kile kinabweka kuliko hata huyo mkubwa mwenye kupita. Hata sijui kama German Shepherd anaweza akabweka kama kipompi.
German Shepherd.
German Shepherd
Anabweka, inategemea na mbwa, lakini Pompe ana kelele sana.
Pompi ana kelele. Basi Pompi yule wakati anabweka bwana, mimi nikaona huyu dogo kafanya nini? Mbona namuona dogo anakuja hivi akiwa amebeba pea za viatu zile. Wakati huo huo yeye amebeba pea za viatu tayari, ina maana tulikopo bado vile viti hatujavitoa nje ya yadi, nje ya ukuta, ina maana. Sasa basi wakati huo kipompi anabweka sasa, mule ndani ilikuwa tayari ni sign kwamba wameshajua kwamba kuna watu wameingia, kwa sababu wao wenyewe wanajua utulivu wao jinsi wanavyoishi katika yadi yao. Kwa hiyo alitokea mtu ambaye alikuwa ni shujaa, alikuwa yuko serious, lakini huyu mtu kwa kweli ndo alikuwa ananiondoa mimi duniani. Maana sisi pale tulikuwa tumepanda katika lile sinki, si unajua nyumba nyingi zinakuwa zimeambatana na sinki la kuoshea vyombo. Kwa hiyo pale yule kijana baada ya kuona kipompi kinabweka sana na mimi baada ya kuona kipompi kinabweka sana, ilibidi tupande juu ya lile sinki. Sasa tulipopanda kwenye juu la lile sinki, lakini hatukujua kitu gani kinachoendelea. Lakini wakati huo huo unajua nyumba zile zenye vioo, zile vioo vya kuslide. Hii nyumba ilikuwa na vioo vya kuslide, hapo vile vile huwezi ukaona ndani mtu kama anakuona au vipi. Lakini watu wao walikuwa ndani nahisi, ila sijawaona, ila nahisi watakuwa walituona. Basi wakati huo huo kumbe ujamaa aliyotoka alikuwa na nini? Nini ule unaitwa?
Mshale.
Mshale, ule alikuwa na mshale. Ule mshale au upinde ule unaeka hivi hapo unaeka.
Ndio, na ni mshale pamoja na upinde.
Mshale pamoja na upinde. Mshale ndo ule wenyewe unaotoka ule.
Upinde ni ule ambao
Upinde ndo ule. Sasa jamaa kumbe sisi tulipokuwa tunasimama pale, unajua tumesimama kwa ajili gani? Hatuamini, yani kwamba kimeshanuka. Na wakati huo huo sasa mimi ndo nakumbuka kwamba makundi sio mazuri na ushauri wa wale ambao waraibu kushauriana tuwe tukafanya matukio sio mzuri, kwa sababu huyu sio jamaa, huyu ni dogo tu, umri wake sio mkubwa sana, lakini ni kakomaa kiakili na kakomaa kwa ajili ya utumiaji wa madawa. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mfupi, mimi ni mrefu. Pale tuliposimama kwenye sinki, wakati huo tunajadili, na mimi wakati huo sasa nilikuwa namuuliza, wewe ulifuata nini kule? Kwa sababu sisi hatukuongea kwamba wewe uniache mimi mule store, wewe uende ukachukue viatu. Kwa nini umeenda kuchukua viatu? Wakati huo huo tunajadili hivyo, kumbe jamaa kakaa kwenye kona sasa anatulenga sasa, ananilenga mimi na ule upinde.
analeka.
Umeona? Lakini wakati huo huo sasa, wakati nashtuka sasa, ule upinde ulikuwa tayari umeshatoka kule tayari kwenye mshale ushatoka kwenye upinde. Kwa hiyo mshale ulikuwa unakuja wangu wangu kama kawaida, ulikuwa unanifuata mimi, mimi si ndio mrefu yule mfupi. Lakini kwa nje ya ile nyumba, kwenye nje ya ukuta kulikuwa na migomba midizi. Kwa hiyo yani mimi nilishtukia tu ule mshale umepita, yani umepita sentimita chache sana kutoka kwenye kichwa changu. Yani jamaa alipiga, alilenga, lakini target yake ilikuwa kwenye kichwa changu. Lakini wakati huo huo sasa mimi nilishtukia tu, sijajua kama unakuja ule, ila niliona kwamba wakati anauachia. Kwa hiyo kitendo cha kushtukia, wenyewe wanakuambia pampa lima mlango wa chuma ukiufungua hauna huruma. Kwa hiyo ule mshale ule ulikuwa umepita hapa sentimita ndogo tu hapa kwenye kichwa changu.
Shiu.
Yani nilisikia upepo tu umepita fiu kama gari vile ikiwa imekupita katika spidi kali. Sasa wakati huo nilipogeuka hivi sasa naangalia hivi, ule mshale ukaenda ukagonga katika mdizi. Ulipogonga katika mdizi ukawa unatingishika teke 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 teke. Ulipokuwa unatingishika sasa, mimi sina uangalia hivi unatingishika, ndio namwangalia jamaa anaweka mwingine. He, baba nikasema huu mwingine sasa unikosi huu. Niliruka, unajua kuruka? Nilivyoruka unaambiwa yani na yeye yule mtoto naye akaruka, jamaa ndo anauweka sasa. Yani naona pale ili nafasi anavovuta tu anataka kuachia, sisi tukawa tumeshaachia ule ukuta.
Ukuta.
Kwa hiyo kila kitu tena tuliacha mule ndani, ila isipokuwa mimi na yule dogo ikabidi tukatoka sasa. Wakati tunatoka sasa, jamaa akapanda na yeye pale pale kwenye sinki akasema, nyinyi nendeni mkachinje jogoo kwa sababu nimewakosa, lakini mna bahati nyinyi, mna Mungu.
Wakati huo sasa sisi ile nyumba kwa nyuma ilikuwa kuna makaburi. Ilibidi sasa tukimbilie kwenye makaburi sasa usiku usiku. Yaani hiyo ndio maana nasemaga sitaisahau. Makaburini kuna tisha kama unavyojua, makaburini kiza kinene. Lakini kwa ajili ya kukosa kosa na ule mshale tuliona makaburini kama kuna taa. Ilibidi sasa tuenda makaburini pale, tumekaa sasa, tumesimama. Yule dogo ananiambia, "Dau, bwana Steven Seagal tumekosa kosa." Naambia wewe ni mjinga. Mimi nilikuuliza kabla ili tukio kwamba je, una uhakika na usalama, lakini hata swali langu lenyewe lilikuwa halina maana, maana ni vitu viovu, vitu vibaya, na ndio maana tuko hapa kuelimisha jamii. Hata kama unajua kwamba usalama upo au namna gani, kitendo cha kwenda kuiba na chenyewe sio kizuri, kwa sababu mimi angalia kama Steven Seagal nimeshafanya matukio hayo mengi, lakini hivi leo sina kitu na wala vile vile yani sijapata faida yoyote kutokana na mambo ya wizi, mambo ya kuiba. Kwa hiyo tunarekebisha, tunaifunza jamii kwamba hizi sio tabia nzuri, tabia mbaya. Lakini wakati huo huo sasa mimi na yule kijana tulikuwa tunajaribu, je, tupite njia gani ili tuweze kusalimika, kwa sababu tulikuwa tumeshagundua kwamba kwenye ile nyumba umeshatugundua. Kwa hiyo inawezekana ikawa wakatengeneza group lao na wakatutafuta na wakatupata kiurahisi, kwa sababu si ilikuwa usiku. Lakini vile vile mimi nilimshauri yule kijana, nilimuelezea tupitie sehemu ambayo ni karibu na maeneo yao, ambapo yeye alikataa. Unajua wenyewe wanasemaga kwamba mnapokuwa wawili, mmoja anaanza kauli kuongea, wewe wa pili inabidi ile kauli uifuatishe. Lakini kama usipoifuatisha ile kauli, yule wa kwanza aliongea, ukiipinga, ukileta kauli yako wewe, kuna madhara anaenda kutokea. Na kitu kama hicho mimi naamini kwa sababu kimeshawahi kunitokea. Kwa hiyo yule kijana nilipomwambia tupite maeneo ambayo ni karibu na nyumbani kwao, yeye alikataa kwa sababu alikuwa tayari karibu na nyumbani kwao pale ameshachafua. Yaani nyumba nyingi tayari ameshaharibu.
Mshaziharibu.
Ameshaziharibu. Kwa hiyo kutembea ile usiku aliogopa, alihofia kwamba wakimuona itakuwa hatari zaidi, lakini na yeye hakujua kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo baada ya kukataa sisi kupita katika ile nyumba zao ambazo walikuwa ndo makazi yake yule kijana, yeye alichagua njia ambayo ilibidi mimi na yeye tupite, ambayo hiyo njia wakati mimi na yeye tunapita, kumbe kwenye ile nyumba walikuwa tayari wameshapiga simu na wamepiga simu kwa taarifu watu wa usalama wa usiku, yani namaanisha nyungu nyungu.
Nyungu nyungu.
Nyungu nyungu au
Ah, sungu sungu.
sungu sungu.
Eti nyungu nyungu, sungu sungu.
Okay, sungu sungu. Basi bwana, walikuwa wameshawataarifu sungusungu waje, lakini sungusungu nao walikuwa wengi baba.
Eh.
Wanakuja sungusungu wao kama unavyojua, yani wameshaambiwa jamani, kuna visebengo wawili tumewakosa kosa humu ndani, na hawa ndo watakuwa wale visebengo waliopita mwezi mmoja uliopita ule. Kwa hiyo sungusungu wanakuja hivi kama jina lao, sungusungu wanakuja baba, na wao wanamwaga moto, na mimi na udogo vile vile tuko pekupeku. Sasa hatujui kama tunaenda kukutana na sungusungu. Angalia hilo picha hilo.
Aha.
Ndii kwenye kona, tunafika kwenye kona sasa.
Mm.
Kona ilivyokuwepo yani ni kama maasili ya engo, yani kama ile inaitwaje engo hii, yani engo triangle, eh?
Triangle, triangle. Ah.
Yeah, thank you Mr. BAB SEIF, kama unavyofahamu unajua vizuri triangle, yeah. Ile triangle ile sasa ndio kona ndio ilivyo ile. Lakini sasa ile triangle imeenda, tunaita triangle kwa sababu gani? Tulikuwa katika pembezoni mwa njia na wao wako pembezoni na njia, lakini triangle imesababishwa na michongoma. Na ni michongoma ile ambayo yani imestawi, yani kiasi kwamba mtu akiwa upande wa pili umuoni na mtu akiwa upande huko wa pili naye amuonani. Kwa hiyo Hamadi Sole, Hamadi tunakutana na sungusungu.
Mm. Mm.
Ehe, Ginga sungusungu anatuambiaje? E bwana, lakini da bwana najifikiria, lakini hii dalega uongo au itakuwaje wanangu?
Mm. Ah, ongea, funguka.
Ipunguke au si?
Eh.
Basi bwana, ikabidi bwana, kweli bwana, ndugu yangu Nginga, wale sungusungu bwana, kusema kweli da, wakatusimamisha. Lakini katika kutusimamisha wale sungusungu walioji kwamba nyinyi saizi mnatokea wapi na kwa nini mko pekupeku? Cha kwanza yule kijana walikuwa wanamfahamu, mimi walikuwa wanifahamu. Angalia sasa hiyo mipango jinsi ilivyokuwa inakwenda, mimi inabidi nimwage moto, au si? Kwa hiyo pale walipomuuliza walipotuuliza yule kijana akawajibu, akasemaje? Sisi tunatokea klabu.
Lakini kama tunatokea klabu wakati tunafanya matumizi, kuna mtu alikuja kutufanyia fujo katika meza yetu, lakini mtu alipotufanyia fujo ilibidi tupigane naye. Lakini katika kupigana naye huyu mtu, mabaunsa wakaingilia. Katika kuingilia wa mabaunsa wakaanza kutupiga sisi. Kwa hiyo wametupiga, wametunyang'anya kila kitu kilichokuwa chetu, na hapa tulipo hadi viatu wametuvua. Kwa hiyo tunarudi nyumbani ili kusudi tukapumzike saa hizi. Wakati huo huo sasa sungusungu na wao walikuwa wameshapigiwa simu na kuelekezwa kwamba kuna kijana mmoja mwili wake kidogo mkubwa, yani ndo mimi, na kijana mwingine mwili wake yeye ni mdogo medium, ambaye ndo yule kijana. Kwa hiyo sungusungu walikuwa washapata picha exactly. Yani ina maana pale yule kijana baada ya kutoa yale maelezo waligundua kwamba ni mwongo. Kwa hiyo pale wale sungusungu wakasemaje? Mimi sasa hapo ndo najifikiria sasa, baba, si unajua baba, unajua roho yangu mimi hapo nataka booster ifunguke, yani kama ile motor wrestling, yani pale hang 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 hang, yani kama navuta ile accelerator.
Unataka kufungua booster hapo. Accelerator.
Sasa kama nimekanyaga accelerator hapo nafikiria, lakini naonyesha kama ile sina wasiwasi vile, kwa sababu maelezo yote waliongea kati ya yule kijana na wale, mimi sikuongea hata kauli moja.
Mm. Mm.
Lakini sasa nilivyosikia kauli ya mmoja kati ya wale sungusungu wanavyoongea kwamba okay, hakuna tatizo lolote kuhusu hilo, isipokuwa itabidi nyinyi tukuchukueni tukupelekeni hadi kwenye nyumba ambayo sisi tumepigiwa simu kwamba kuna wahalifu wawili waliingia. Kwa hiyo inabidi twende kule. Wakisema sio nyinyi, basi sisi tutakuachieni nyinyi muondoke. Walivyosema vile sasa, ilibidi sasa ile accelerator sasa niachie pale pale, na wao kitendo cha nikanyagie accelerator, kweli ndiyo sasa ndiyo kweli kweli pale niliachia clutch sasa.
Uiachie uikanyagie. Eh. Clutch ndo naachia. Aha.
Sasa pale baba nilipoanza kumwaga moto.